السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتحنن وتكرم عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، اللهم زدنا علما واجعلنا من عبادك الصالحين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuendelea na darasa katika kusoma maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambayo tulitangulia kusema katika miza, jambo ambalo kwamba ni spesheli na ummatu Muhammad ni umma dhatul wahyain, ni umma wenye wahyi mbili. Wahyi wa kwanza ni Al-Qur'anul Karim na wahyi wa pili ni sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam. Jana tuliishi na maneno muhimu sana tuliyotoa kutoka kwa Ummul Mu'minina Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha alipotueleza, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezua jambo katika dini ya Uislamu, jambo lenyewe likawa lagongana na sheria, lagongana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad, na kama tulivyoelezwa na wanazuoni hapa akiwemo al-Imamu Shafi'i, ikawa rai aloileta mtu imegongana na Qur'ani al-Karim au imegongana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au imegongana na athari katika masahaba na tabi'in, au imegongana na al-ijma', ijma'ul umma, basi ni mardud, ni ghair maqbul, inarudishwa kwa yule mwenyewe. Leo tuna hadithi vile vile muhimu sana, ambapo itakuwa ni hadithi namba 6 katika muundo au katika utunzi wa kitabu hichi. Atuambia, an Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma mushtabihat. Na katika riwaya nyingine, wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi ta'ala maharimu ala wa inna fil jasadi mudghatan idha saluhat au idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Hadithu muttafaqun alayh. Hii ndio hadithi iliyoko mbele yetu leo. Tutatafsiri kwa haraka kisha tutaangalia sharhi ya maana yaliyoko katika hadithi hii. Imepokewa kutoka kwa Abi Abdillahi An-Nu'man bin Bashir. Huyu baba na mwanaye wote walikuwa ni masahaba, na asemekana huyu kijana alikuwa ni mumayyiz. Baadhi ya ulama wa hadithi wanasema yajuzu, inakubalika hadithi kupokewa kwa kijana ambaye kwamba ni mumayyiz. Mumayyiz tumezungumza katika fiqhi hapa tulivyoelezwa, ni mtoto ambaye anaweza kula mwenyewe na anaweza kwenda haja mwenyewe na anaweza kunywa mwenyewe. Huyo ndo almumayyiz. Wakatuwekea takriban miaka yake ni miaka 7. Kijana mwenye miaka 7, awe ni mvulana awe ni msichana, anaitwa mumayyiz. Na huyu akitawadha udhu wake uko sawa, kwa maana atatia nia. Akisali sala yake iko sawa, akifunga funga yake iko sawa, tofauti na aliyoko chini ya miaka 7. Ingawa anatakikana afanyiwe practice, aandaliwe mapema kwa sababu sheria yaja, lakini ni ghairu mumayyiz, hatambui. Kwa hivyo hata nia yake haisihi, kwa sababu katika miongoni masharti za nia ni awe ni baligh au mumayyiz, afike katika sinu tamyiz. Hivyo mtu anapokwenda haji ala sabili almithal, na pengine wamesuhubiana na kijana, au pengine katika safari ya haji mzazi wa kike akajifungua na yumo katika safari ya haji, inajuzu yeye kumtilia nia yule mtoto wake ambaye haja kuwa mumayyiz, na hija yake itakubaliwa. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye kwamba hajafika sinu tamyiz, nia yake anawekewa na mzazi wake, hususan katika ibada ya nini? Katika ibada ya haji, ili iweze kuswihi. Lakini swala la, saumu la, lazima afike katika umri wa sinu tamyiz. Na huyu Abi Abdillahi An-Nu'man, kama inavyopokewa, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amefariki na yeye ana miaka 8. Kwa hivyo alikuwa ni kijana mdogo, hajafika katika sinul bulugh, lakini amepokewa katika watu wenye thika na hadithi kadha wa kadha alizoweza kuzipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na moja katika hadithi ni hadithi hii, an Abi Abdillahi An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema innal halala bayyin, hakika halali iko wazi, wa innal harama bayyinun, na vile vile hakika haramu iko wazi, wa bainahuma mushtabihat, na baina ya halali na baina ya haramu kuna mambo ambayo yamefanana, yamefanana na halali na yamefanana na haramu. La ya'lamuhunna kathiru minan nas, ni wengi sana katika watu hawalijui hilo, yani hawajui almushtabihat, hawajui mambo ambayo kwamba kwa lugha nyingine ni shubha, au jambo ambalo halieleweki, halifahamiki ni halali, halifahamiki ni haramu. Na hapo utakuja kuona Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameqayyid akisema la ya'lamuhunna kathiru minan nas, Watu wengi hawajui. Kwa hivyo ina maana wanaojua ni wachache, ni al-aqaliya, ni minority, wachache mno. Kwa hivyo ina maana mtu ambaye hana ilmu ya halali na haramu na hana ilmu katika almushtabihat anaweza kujikuta lilasaf ameingia katika shubha na katika miamala au katika mambo ambayo kwamba ni ya haramu bila yeye kujua. Kwa hivyo hapo utakuja kuona ni alulama, ni wasomi, alfuqaha, wenye kufahamu hii dini. Wewe kabla haujafanya jambo, jaribu kuseek clarification kwa wale wasomi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Qur'ani imetueleza ulizeni wasomi wajuzi ikiwa hamjui. Kwa hivyo sio aibu mara nyingine kutokujua, ikiwa wewe unao wanazuoni unaowategemea, lakini ni aibu kutokujua ikiwa wewe hauna wanawazuoni unaowategemea. Kwa hivyo wewe wajifanyia mambo bila ilmu, wafanya biashara bila ilmu. Wewe bora upate mchumo wako tu, wenyewe wanasema bora pesa. Ukafanya contracts mbali mbali ambazo pengine contracts zingine haziko katika fiqhul muamalat ama zina mgongano katika sheria compliance. Lilasaf. Na hapo utakuja kuona haya mazungumzo pia yatakuwa yanawahusu wengi katika wasomi wanaoketi katika board sharia au sharia board. Mara nyingine mtu anapokuwa na biashara yake huwa lazima awe na advisors wanao approve zile contract za biashara. Mfano ni benki, mfano ni biashara. Kupatikane kuna board ambayo inategemewa katika sheria, na hawa wanaowekwa katika sheria lazima wawe na insaf, wawe ni waaminifu, kwa sababu unapotoa ushauri makosa unamtia yule unayemshauri katika madhambi kufanya ya haramu, pengine kwa sababu kuna allowances, kuna pesa zinazopatikana unapoulizwa au unaposhauriwa. Kwa hivyo na wewe hautaki kukosa chochote katika kile kitikiti cha pesa kinachotoka. Kwa hivyo na wewe ukawa unajiropokea maneno lilasaf, basi ujue ni tatizo kubwa sana. Ajra'akum fil ifta, yule ambaye kwamba atakuwa na jur'a katika kutoa fatwa ya halali na haramu, basi ujue tayari ana jur'a ya kujitia katika moto wa Jahannam, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo anatakana mtu awe makini. Umeshauriwa katika suala linalofungamana na sheria, kuwa mwaminifu katika kutoa mwelekezo wa kisawasawa ya kisheria ili kuhalalisha contracts na biashara na kazi zinazofanyika. Kwa hivyo utakuja kuona ni haramu mara nyingine mwanadamu kufanya chochote bila ilmu, sio sala, sio saumu, sio ibada yoyote. Ikiwa wewe wafanya bila ilmu unapata madhambi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa fiqhul hal, elimu ambayo inahitajika wakati unapoifanya ile ibada. Wewe wataka kusali, lazima ujue arkanu sala. Wewe unataka kufunga, lazima ujue arkanu siyam, ujue masharti yake. Wewe unataka kwenda kufanya umra, unataka kufanya haji, sio trip tu ya tourism unatoka unakwenda, la, ni trip ya ibada, na ibada la budda min alilm illa liya'budun wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Anatueleza moja katika wanazuoni ambao ni masahaba habru hadhihi al-umma, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, liya'budun maana yake liya'rifun. Huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa ikiwa hauna ilmu ya kile unachokifanya. Tafuta ilmu alal aqali katika machache ambayo wewe unayafanya kila siku, uwe unayafanya kwa ilmu, na ikiwa unafanya bila ilmu, ujue utakuwa na ukuba na utakuwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayokusubiri.
Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali iko wazi, kisoma Qur'ani halali iko wazi. Wa innal harama bayyin, na haramu vile vile iko wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, lakini kuna mambo katikati mwa halali, katikati mwa haramu, kuna mambo yanayofanana fanana. La ya'lamuhunna kathiru minan nas, wengi katika watu hawajui. Faman ittaqa shubuhat, anatueleza Bwana Muhammad, yoyote yule atakayeepuka ashubha, atakayekaa mbali na mambo asiyoyajua, yani mimi sina ilmu nayo hii, sijui ni halali, sijui ni haramu, kwa hivyo sitofanya, kwa sababu nikifanya sijui jambo lenyewe ni haramu, nikajiingiza katika haramu, na sijui kama ni halali, ikawa pengine nimejikanganya. Faman ittaqa shubuhat, yule ambaye atakaa mbali akajiepusha na mambo ambayo ni shubha, faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, huyu atakuwa amehifadhi dini yake, ama ameiweka mbali dini yake na shubha, wa irdhihi, na hishma yake vile vile ameiweka mbali na shubha. Anaendelea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waman waqaa fi shubuhat, na yule ambaye atakayefanya mambo ya shubha akajikuta yumo ndani ya shubha, waqaa fil haram, huwa anafanya ya haramu. Yani tabaan, ikiwa wewe hujui hii ni halali, hujui hii ni haramu, na umeingia ukafanya, kwa hivyo ina maana wewe kufanya haramu ni haraka sana. Kwa hivyo waman waqaa fi shubuhati, na yule anayefanya shubha, waqaa fil harami, huanguka katika haramu. Karai yar'a haula alhima, kama yule mchungaji anayechunga karibu na mipaka ya shamba ya mtu. Manake zamani mipaka ilikuwa pengine ni alama, na leo utakuja kuona katika cases nyingi tunazozipata katika makabila ambayo ni makabila wanaoshughulika na kulisha, yani wanashughulika na wanyama, kuna cases nyingi sana. Kwa hivyo utasikia hawa wamevamia sehemu yetu, wamekuja na wanyama wetu, na penginepo mipaka ipo. Na mara nyingi inapokuwa wakati wa drought, wakati kuna ukavu wa ardhi, ukame, mvua haiteremki, utakuja kuona kuna mvutano mwingi sana. Kwa nini nyinyi mnakuja na wanyama wenu, wanavuka katika sehemu ya pili, wanaharibu mimea yetu, ama wahakadha, wanakula chakula cha mimea yetu. Karai yar'a haula alhima, ni kama mfano wa yule mchungaji anayechunga karibu na mipaka ya wengine. Unapofika karibu na mipaka ya wengine, yushiku an yartaa fihi, anakaribia kwenda kupeleka lishe wanyama wake wakalisha katika shamba la wengine bila idhni na bila ruksa ya wenyewe, na hii pia ni makosa. Ala wa inna likulli malikin hima, atuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jueni na mfahamu, jueni na mtanabahi kuwa kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna hima Allahi ta'ala maharimuhu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale mambo yanayojulikana ni ya haramu. Mpaka wa mfalme huyu usifike mpaka upate ruksa. Ana mipaka yake, ana dola yake, hawezi kuingia bila ruksa, bila visa, bila passport, bila kadha wa kadha. Lazima kuna taratibu fulani zimewekwa. Na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maharimuhu, mambo ambayo kwamba ni ya haramu, usikaribie, usifike, kwa ajili ni mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala ta'taduha, msizipite zile mipaka za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatueleza vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ala wa inna fil jasadi mudghatan, na jueni na mtanabahi na mfahamu ya kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna mudgha.
Tumetafsiriwa hapa na Fadilat al-Ustadh Ahmad Saad katika hadithi inayofungamana na maisha au system yote ya mwanadamu katika marahil, zile stages zote anazozipitia. Tangu Mwenyezi Mungu alipomuumba ni Adam alitumia udongo, kisha Sayyidatuna Hawa mama yetu hakutumiwa na udongo, alitolewa katika ubavu mmoja wa Sayyidina Adam. Kisha nasaba ikatoka tofauti, hatukutokamana na udongo, tukawa tumekuja kutokamana na maji ya mama na mama, baba na mama yamekusanyika mahali fulani, ikawa ni nutfa, ni tone la manii. Kisha tone la manii likaingia katika system nyingine, ikawa ni alaka, ikawa ni kipande cha nyama ama damu. Kisha ile inabadilika ikawa mudgha. Mudgha ikawa ni kama nyama, kutoka katika damu ikawa nyama. Na tamko mudgha ni kama nyama iliyotafunwa. Miongoni mwa ijaz za sunna za Bwana Mtume Muhammad na ijaz ya Qur'ani, yani mambo ambayo kama ni miujiza imewashtua hata wanasayansi, ni kuwa Qur'ani kabla ya mashini yaliyotizama mtoto anavyokaa, Qur'ani ishazungumza huyo mtoto katika marhala hii anaketi ni kipande cha nyama, tena nyama iliyotafunwa, min almadh, yani imeketi kama imetafunwa. Baadhi wakajaribu kuchukua chewing gum wakaitafuna, wakaiweka, wakatizama, wakapeleleza na namna ya mtoto anapokuwa katika marhala ya almudgha. Wakasema Qur'ani imeweza kutoa tarubin ya halisia kabla ya discovering, kabla hatuja discover sisi tarubin, katika miujiza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam. Neno hilo limetumika katika hadithi hii vile vile, ala inna fil jasadi mudghatan, jueni katika mwili wa mwanadamu kunacho kipande cha nyama ambacho kipande chenyewe ni kama mudgha, kama kimetafunwa pia. Fa idha salahat, kile kipande cha nyama kinapokuwa fresh, salaha aljasadu kulluhu, na mwili mzima unakuwa fresh, unakuwa sawa. Wa idha fasadat, na kile kipande cha nyama kikiharibika, kikaanza kutokwa na wadudu pengine, au kikaanza kutokwa na uvundo, harufu mbaya, fasada aljasadu kulluhu, na mwili mzima pia unafanya hivyo hivyo. Ala wa hiya alqalb, jueni na mtanabahi na mfahamu kuwa hicho kipande cha nyama ni moyo. Haya maneno ni maneno yako wazi, lakini tutahitajia kuingia katika ufafanuzi mkubwa zaidi wa wana wazuoni ili waweze kutufahamisha zaidi maneno ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam na mapendeleo ya mazungumzo haya. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Ni nini halali? Wanatuambia halali wanawazuoni akiwemo al-Imamu Shafi'i anasema ma lam yarid bitahrimihi dalil, halali ni jambo lolote ambalo hakujapatikana dalili sahihi au dalili wazi ya uharamu wake, hii ina maana ni halali. Na kinyume chake, tukipata dalili ya kitu ni haramu, ni haramu. Kwa hivyo halali ni kitu ambacho kwamba hakujapatikana dalili wazi kabisa kuwa ni haramu, na haramu ni jambo ambalo limepatikana dalili wazi kuwa ni haramu. Na haya ni mambo katika Qur'ani na hadithi ziko wazi, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Huyu ni al-Imamu Shafi'i ambaye tunamtegemea katika Ahlu Sunnati wal Jamaa, Vile vile Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Abu Hanifa vile vile ni mwanachuoni anayetegemewa katika fiqhi, katika madhhab min madhahibi ahli sunnati wal jamaa, akasema maneno yanayokaribiana na madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i, akasema qad fussira bima dalla dalilun ala hillihi, maana ya halali imetafsiriwa na Abu Hanifa au na madhhabi ya Abu Hanifa, ma dalla dalilun ala hillihi, ni dalili iliyokuwa wazi kuonyesha hili jambo ni halali. Kwa hivyo wote taarifu zao katika madhhabi ya Alimamu Shafi'i na madhhabi ya Alimamu Abu Hanifa na wa ahlu sunnati wal jamaa muttafiquna, wakubaliana kuwa halali ni dalili zilizokuja katika Qur'ani na sunna za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, ziko wazi kabisa za kuonyesha haya mambo ni halali, zikawa ni halali, na haya mambo ni haramu, zikawa ni haramu. Lakini mahala ambapo kuna ikhtilaf ni hadithi ya Bwana Muhammad, pengine niisome, imekuja katika baadhi ya riwaya, ma halla Allahu fahuwa alhalal, kile kilichohalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi ni halali. Wama haramahu fahuwa haram, na kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ni haramu. Yani hapa tushafahamu tayari kuna mambo yamehalalishwa na Mola ni halali, na kuna mambo yameharamishwa na Mwenyezi Mungu ni haramu. Wama sakata anhu, na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyanyamazia, yani haikuja dalili moja kwa moja ni halali, na huku haikuja dalili moja kwa moja ni haramu. Anatuambia Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, wama sakata anhu fahuwa afwun, kile alichonyamazia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue mmepewa ruksa, ni ruhusa. Sasa wama sakata anhu, madhhabi ya alimamu Shafi'i wakasema ni katika halali pia, kile kilichonyamaziwa na Mwenyezi Mungu pia madhhabi ya alimamu Shafi'i wakahesabu pia inaingia katika kundi la halali, na dalili zao wakawa na dalili nyingi, miongoni mwao qul la ajidu fima uhiya ilayya muharrama, sema ewe Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, la ajidu fima uhiya ilayya muharrama, sijaona kitu ambacho kwamba nimeletewa wahi muharrama, ni haramu. Na neno lake pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali, na hapa ndio asli ya qaida ya usulia, wakawa wanasema al-aslu fil ashyai al-ibaha. Mambo kidogo ya kiilmu, lakini kwa sababu ni mambo tunayafanya kila wakati, ni muhimu kutaja kiasi masala ya ilmu. Al-aslu fil ashya, asli ya vitu, al-ibaha, asli yake ni uhalali, hatta yadulla dalilu ala tahrim, mpaka kupatikane dalili inaonyesha hili jambo ni haramu katika madhhabi ya Imamu Shafi'i. Ama katika madhhabi ya Abu Hanifa ni tofauti, lakini madhhabi ya Imamu Shafi'i masha Allah wana dalili nyingi sana katika swala hili. Yani, na hapa wanazungumza ala sabil mithal, miongoni mwa dalili zinazotegemewa kuonyesha asli ya mambo ni uhalali mpaka kupatikane dalili ya uharamu wake ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewaumbia. Khalaqa lakum ay min ajlikum, ameumba kwa ajili yenu. Ma fil ardi jamia, yote yaliyoko katika ulimwengu ameumbiwa mwanadamu. Kwa hivyo al-aslu fil ashya al-ibaha, asli katika mambo ni uhalali mpaka kuje dalili ya kuonyesha hili jambo lina haramu.
Mfano almuamalat, tukiingia katika miamala, contract zetu za miamala, albuyua, bei, biashara. Biashara asili yake ni halali, asli ya biashara ni halali. Wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha arriba. Haya ni masala kwa hakika yanatakikana yawekewe darasa yake kamili, kwa sababu watu wengi wanajikuta katika riba. Lakini kullu qardin, mkopo wowote, jarra naf'an, imevuta manufaa, kufaidika, fa huwa riba, ni riba. Mkopo wowote ambao una faida yoyote ndani, fahuwa riba, ni riba. Wanazungumza hata baadhi ya wanazuoni, ikiwa hata mkopo utasababisha mtu kusema shukran na ukafurahi, ni riba. Na mara nyingine mtu anakukopesha, ni masala kidogo ya ndani, lakini anajua baadaye na yeye atakuja ana jambo lake. Kwa hivyo katika baadhi ya wanazuoni ambao kwamba wanakimbia shubha katika mada yetu, wanakimbia shubha, hawataki akikukopesha iwe pengine you'll have to pay me back, na ni mimi si nimekusaidia leo, basi ujue kuna siku na mimi nitakuja na shida yangu bana, usisahau wewe pia ulikuja kutaka msaada kwangu. Haya maneno kidogo yana uzito na undani. Kwa hivyo al-aslu fil ashiyai al-ibaha, asli ya mambo ni uhalali mpaka kupatikane dalili ya uharamu. Kwa hivyo bei biashara ni halali. Al-ijarat, ijarat ni leases, lease pengine kukodisha, na hizi zina sheria zake katika fiqhi, hatuwezi tukaingia ndani, ni halali. Kwa hivyo kukodisha nyumba ni halali. Na hapa katika mambo yanayozungumzwa katika kukodisha pia nyumba ni lazima mkubaliane. Unajua siku hizi sisi tunaingia tu katika majumba, unalipa 1 month in advance wa hakadha. Lakini katika suala la kukodisha pia, katika miongoni ni kuwa mimi nataka kuketi hapa miaka 10, lease yangu nipe miaka 10 takriban. Kwa hivyo tuna sign contract yetu, lease ya kukodisha ni miaka 10, 20. Lakini leo lilasaf tunakaa tu. Kwa hivyo yule agent ama mwenye nyumba akiamua kuja kukutoa anakutoa, hakuna agreement yoyote ya lease. Okay? Yani masala kidogo yana matata katika hizi contract zetu, lakini al-ijarat asli yake mambo ya kukodisha wa hakadha ni masala kidogo ambayo kwamba yanajulikana ni mubaha, isipokuwa ukiingia katika ilmu almuamalat utakuja kuona certain contract haziwezi kuingiana, kwa hivyo unatakikana uziepushe. Arrahan, arrahan ni kuweka rahani. Mimi bana nimekuja mfano nimetaka gari, mfano tanikopesha gari, au pengine nakupa rahani, nipe pesa kadhaa, hii iweke kama rahani, manake usione wasiwasi, pengine mimi sitokulipa, iweke rahani hii, pengine nimeshindwa mimi kukulipa, tutapiga hesabu ya thamani ya kile kitu, unipe baki ya pesa zangu. Na hapa pia kuna makosa sana katika rahani, lilasaf, kuna madhambi mengi yanafanyika, hususan dada zetu wa kike ambao wanakwenda kutoa zile dhahabu, anawekewa muda. Kwa hivyo wewe bana, muda wako wa kuja kuchukua Rahani yako ni mwezi mmoja. Kwa hivyo ikiwa haukuja baada ya mwezi, kwisha ile ulioileta ndio imetoka. Kwa hivyo yule anapochukua anachukua haki ya mtu, ni haramu. Ikiwa mmeagana katika muda na hauna budi zile pesa unazihitajia, ipige thamani ya kile kitu ulicholetewa. Ikiwa thamani yake kulingana na market ni gharama fulani, chukua gharama zake, mpe chenchi yake. Lakini unapozuia ujue wafanya ya haramu. Kwa hivyo rahani kwa namna hii ni haramu, lakini rahani asli yake ni al-ibaha, ni halali. Lakini sisi lilasaf huwa tunatumia nidhamu za kuweza kuwaibia watu. Al-akul mal bidhulm, kula mali kwa dhulma ni makosa na ni madhambi. Asharikat, hizi biashara zinazopatikana katika companies kadha wa kadha, kampuni kama kampuni ni halali, lakini itakuja kuingia katika uharamu kulingana na vile vitu vinauzwa ndani yake. Ma lam yatadhamman riban au ghararan au dhulman, madamu haya yote tuliyotaja katika bei na katika kukodisha na katika rahani na katika sharikat companies, madamu hakutopatikana riba ndani yake wala hakutopatikana dhulma ndani yake, asli yake ni halal. Kwa hivyo alhalalu bayin. Pia kuna almata'im walmalabis, kuna vyakula na kuna mavazi. Ma lam yarid nassun bitahrimihi, madamu hakujapatikana nasi iliyokuwa wazi ya kuharamisha, basi vyakula ni halali na mavazi ni halali, isipokuwa utakuja kuona kuna baadhi zimekuja kuwa ni haramu, kama alkhamr katika vinywaji na vyakula ni haramu moja kwa moja, iko wazi. Aklul maita, kula mfu ni haramu, isipokuwa katika mambo ambayo kwamba tumehalalishiwa sisi na sheria ni mfu wa baharini ama mtoni, mnyama ambaye kwamba au samaki kwa lugha nyingine, ukamvua, huwezi kusubiri umvue umchinje, sio? Ukimvua kitoka kwenye maji basi tayari washafariki. Hivyo huyu ni halali katika sheria. Katika sheria ya Kiislamu tumewekewa uhalali wa wanyama au yale yanayotoka katika bahari au yanayotoka katika mito. Na katika mavazi ni alharir. Hariri ni haramu kwa mwanamume, na miongoni mwao pia dhahabu ni haramu kwa mwanamume aliyebalighi na kwenda juu, hafai kuvaa pete ya dhahabu na mengineo mengi yanayotajwa na wanazuoni katika fiqh. Kwa hivyo mojawapo ya faida ni kuwa al-aslu fil ashyai al-ibaha, mambo asili yake katika vitu ni uhalali, lakini asli katika ibada ni at-tawqif wal man'. Ibada hauwezi kufanya mpaka kuwe kuna sheria imeonyesha ibada hii inasihi kufanya. Huwezi kujitengenezea wewe swala leo ukawa unaswali, huwezi kujitengenezea. Huwezi kujitengenezea saumu wewe ukawa unafunga, huwezi kujitengenezea. Wa hakadha, huwezi kujitengenezea wewe ibada ya aina yoyote mpaka kupatikane nasi ambayo inaeleza ibada ile kuifanya. Kwa hivyo asli katika ibada ni at-tawqif. Tawqif ni kuwa kunayo nasi Qur'ani na hadithi na wanawazuoni na qiyas inaozungumzia swala hili linafaa kufanyika. Hilo ndilo linapatikana tofauti baina ya vitu na ibada. Na katika baadhi ya mambo ni kuwa kuna halali zilizohalalishwa na Qur'ani, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha moja kwa moja, Ziko wazi katika Qur'an, na kuna haramu zimeharamishwa moja kwa moja na Qur'an, ziko wazi, na kunayo halali na haramu, halali zilizohalalishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kunayo vile vile haramu zilizoharamishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maanake tunaposema ashari, mwenye kuweka sheria, mwanzo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuweka sheria vile vile Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo utakuja kuona kuna baadhi ya mambo hayakuwekwa katika Qur'ani kama haramu, lakini hadithi za Bwana Mtume Muhammad zimeeleza ni haramu, na hii pia ni bahari ndefu, wanazuoni wameeleza. Anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Bimaana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam vile vile ni ashari, alichowaamrisheni, alichowajilia, alichowaletea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu kwa jambo lolote, basi litekelezeni lile jambo, na anapokuja kuwakatazeni katika jambo vile vile mkatazike nacho, kwa sababu itakuwa ni haramu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni moja katika al-musharri'i ashari. Maneno mengine wanaotueleza wanazuoni ni kuwa alhalal walharam ziko na vigawanyo viwili. Fa amma alhalal fahuwa ma laysa fihi darar, halali alizohalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vitu ambavyo havina madhara katika system ya mwanadamu, haina madhara ya aina yoyote katika mazajul insan, katika mudi yake, muundo wake wa maumbile, lisifatin min sifati, kutokamana na sifa zake. Ama alharam, ama jambo la haramu, faminhu ma fihi dararun limazaji linsan, kuna baadhi ya haramu ambayo yana interfere, yanasumbua ama yanatatiza mizaj ya mwanadamu, kama mfano sumu. Sisi tumeelezwa katika aya tuliyotangulia hapa, tumeumbiwa kila kitu katika ulimwengu, lakini tunapotambua kuna mti fulani una sumu, kulingana na research zetu, utafiti wetu na ubunifu wetu, tukatambua mti fulani unatoa sumu, na kuna miti nyingi inatoa sumu. Miezi takriban 8 hivi nilitembelewa hapa na baadhi ya wageni kutoka katika ardhi ya Al-Yaman. Kwa hivyo katika safari zetu pitapita za hapa Kenya tulikwenda pwani. Kwa hivyo siku hiyo tumemwambia twendeni baharini, tukaketi baharini pale kidogo, tutazungumza tukiangalia utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu msomi mmoja ambaye jina lake ni Sayyid Ali Al-Mihdhar, mwanachuoni mkubwa, akawa ananionyesha baadhi ya mimea baharini. Ule mmea unaujua? Siujui, lakini mimi nilivyoleleka baharini nimeuona ule mmea kwa muda mrefu, lakini siujui kazi yake wa hakadha. Akanionyesha zaidi ya mimea mitano, akanambia mimea hii asili yake unapopanda huwa yaua ardhi isiweze tena kuzaa au kuzalisha vyakula. Na akatueleza katika mazungumzo yake, wakati kulipopatikana mabadiliko ya kisiasa au pengine ihtilal, kupigania uhuru katika ardhi ya Yemen, walipokuja mabepari ili kuweza kumaliza ardhi ya Yemen, katika masehemu waliokuwa wakitumia kama kulima, walikuja na mbegu hizi Wakazimeza katika ardhi, wakazipanda. Yani ile mimea ikimea tabaan inawacha athari ya sumu, ile ardhi inakufa. Kwa hivyo upande chochote katika vyakula haimei. Na akanambia asili yake ni mimea inatoka kwa watu ambao ni aadaul Islam, maadui wa Kiislamu. Kwa hivyo mimea kweli kama tulivyofahamu hapa Mwenyezi Mungu ametuumbia, lakini mmea ukithubutu kuwa una sumu na una athari kubwa sana katika ardhi yetu, una athari kubwa sana katika afya yetu, ile inakuwa moja kwa moja ni haramu. Kwa hivyo wanatueleza hapa kuna mimea ambayo ni dharar, ni madhara katika mazajul insan, katika muundo mzima wa mwanadamu. Na vile vile kuna wanyama ambao vile vile wana sumu wakawa ni haramu moja kwa moja kama nyoka. Tabaan wanazuoni wanatueleza tabaan kumuua nyoka ni thawabu wewe kumuua nyoka, kwa sababu utakuwa umewatoa watu katika madhara. Lakini nyoka muue anapokuja mjini, si wewe uende zako porini mahali anapoishi ukaenda kuua nyoka. Na ndio tutakuja kuona katika adab qadha'il haja, tumeeleza sisi katika fiqhi yetu miongoni mwa adabu za kukidhi haja. Nataka kwenda haja ndogo, nataka kwenda haja kubwa. Zamani ilikuwa hakuna alhamamat, washrooms, kuna mifereji wa hakadha. Kwa hivyo wewe unakwenda mahala kidogo kwenye pori ambapo hauonekani na mtu, wanaita alkhala. Alkhala ni wewe unakwenda mahali uko peke yako faraghani, na ndio utakuja kumwona huyu kwenye alkhala. Ni haramu yeye kukidhi haja yake kuelekea kibla au kuipa mgongo kibla. Lakini ukiwa katika ujenzi ambao leo ni washrooms umejengewa, hakuna tatizo, sababu ilikuwa wewe na kibla hakuna ukuta mahala popote. Miongoni mwa adabu za kukidhi haja ilikuwa mtu akitaka kususu asisusu katika shimo, kwa sababu hujui ile shimo ya matundu, pengine kuna mnyama yuko ndani, utamuudhi, au pengine yule mnyama ataudhika, akiudhika atoke akuudhi wewe. Katika adab qada'i alhaja, yani Uislamu very complete, Uislamu umekamilika katika kila nyanja. Alhamdulillah ala ni'mati lislam. Kwa hivyo yule mnyama au mdudu mbaya ambaye ni nyoka akawa ni haramu kuliwa. Na leo tunaona watu wanaishi na nyoka lilasaf katika majumba yao, lakini baadaye unasikia kesi mbalimbali zinatokea, nimedhuriwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atukomboe kutokamana na mambo kama haya. Kwa hivyo haya ni katika baadhi ya mambo yameharamishwa katika sheria kama walivyoeleza wanazuoni. Alkhinzir, nguruwe, ni haramu kumla, na wanazuoni wanazungumza ila yake, fa innahu yadhurru alghira. Pamoja ya kuwa iko wazi kuwa ni haramu, lakini wanazuoni wamekwenda kupeleleza wakajua anayekula sana nyama ya nguruwe anakosa kitu kinaitwa ghera. Ghera ni wivi. Leo utakuja kuona lilasaf katika madhambi yanayofanyika na jamaa wanaokula sana nguruwe, wana exchange wake zao. Kwa hivyo leo mimi nitamtuma mke wangu atakuja kuishi kwako, na wewe mtume mke wako aje kwangu aishi. Ni maisha wao wanaona ni takadum, wanaona ni civilization, lakini wakasababisha alghira. Hakuna ghera tena. Hauna ghera na mamako, hauna ghera na dadako, hauna ghera na shangazi yako, hauna ghera na familia yako, hauna ghera na mke wako, hauna ghera na binti yako. La sivyo, haya ni matatizo. Kwa hivyo mafuta na asili yote inatokamana na nguruwe. Tukaeleza vile vile pia alham, pombe. Masala naona yanakuwa marefu na wakati haituruhusu. Pombe yadhuru kwa kuwa yaharibu akili ya mwanadamu, ambapo miongoni mwa maqasidu sharia, yale malengo, the five objectives of sharia, ni hifdhul aql, kuhifadhi akili ya mwanadamu, hifdhu nasl, Kuhifadhi nasaba ya mwanadamu, na ndio pia uzinifu ukawa ni haramu kwa sababu una interfere na nasaba. Wewe mwanamke uliozini naye leo atakuwa ni mjamzito, sio mwanao katika sheria. Kwa hivyo tayari kuna ikhtilat, kushachanganyika, nasaba ishaharibika. Uislamu ukaharamisha oa kwa nidhamu inayojulikana, ujulikane wewe ni mume au mke wa fulani, hakuna mambo ya kurukaruka. Mengine nitakwenda kwa haraka haraka. Wanatueleza baadhi ya wanazuoni watahrim, na yale ambayo kwamba yameharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tibbun ilahiyun, ni matibabu ya kimola Subhanahu wa Ta'ala. Yudawi bihi amrad alqalbi, yanatibu maradhi ya moyo. Idha mala an sanani sihati alistiqama, mara nyingine moyo unapokosa dira, direction ya kisawasawa katika istiqama, miongoni mwa athari ya kuona moyo unaelekea katika mambo ya haramu au katika kutokuwa mambo ya istiqama, sababu yake ni mwanadamu kufanya ya haramu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameleta at-tahrim, kuharamisha, kama matibabu ya moyo, moyo upate nguvu na taka ya kuwa na istiqama. Haya ni katika mazungumzo anazungumza wanawazuoni, kwa sababu ndio sababu kubwa ya mwanadamu kuumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katika mazungumzo mengine ambayo haya ni muhimu katika masala ya shubuhat, tumesema bainahuma umurun mushtabihat, baina ya halali na haramu kuna mambo ambayo kwamba yamefanana fanana. Waman ittaka shubuhat faqad istabra lidinihi, na yule atakayeepuka zile shubha atakuwa amehifadhi dini yake, wa irdhihi, na heshima yake. Kwa hivyo wanazungumza baadhi ya wanazuoni wanasema, washubhatu ash-shay'ul majhul, shubha ni kitu ambacho kwamba hakijulikani, tahliluhu ala alhaqiqa, haijulikani uhalali wake kihakika, wa tahrimuhu ala alhaqiqa, pia hakujulikani uharamu wake katika uhakika. Fayajibu fihi atawaquf, ni vizuri wewe kujizuia antanawulihi, kulifanya lile jambo ambalo hakuna uhakika wa kuwa ni halali na hakuna uhakika ya kuwa ni haramu, kwa sababu ukilifanya hilo litakuwa linasaidia moyo wako. Amesema Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaqifanna mawaqifa tuhma au tuhami, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake asisimame mahali pako pana tuhma, yani mahala hapajulikani pako sawa ama hapako sawa, usisimame wala usifanyi biashara. Umeona haiko sawa ama haujui iko sawa haiko sawa, usifanyi. Jaribu kuwa katika hali nzuri, kwa sababu ukifanya ni haramu, ni dhambi, utakuwa na mchumo wa haramu wa hakadha. Na hapa kuna maneno mazuri kuwa yaumu min al-ayyam, Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam alitoka na mke wake Ummul Mu'minin Safiya, amejitanda vizuri, amepiga niqab, wako katika matembezi yao mawili matatu. Masahaba wawili wakawa wako mbele wanakuja. Walipomuona Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam yuko na mwanamke, wakageuza njia kisha wakakimbia. Mtume Muhammad akawapigia kelele, ala rislikuma, tulieni msikimbie. Wakatulia wakakimbia. Hii hadithi nitaisoma. Alipoambia ala rislikuma innaha Safiya, jamaa, vile mnapokwenda huyu ni Safiya, ni mama yenu Ummul Mu'minina Safiya. Faqala subhanallah, wakasema subhanallah ya Rasulullah, sisi tuweze kufikiria kitu chochote kibaya. Akasema inna shaytana yajri min ibni adama majra dam, Ibilisi na shetani anapita mipito ya damu kwa mwanadamu. Waqad khashitu an yakdhifa fi qulubikum sharran, na nimeogopa asipitishe katika mioyo yenu shari, mkajiliwa na mawazo, pengine Mtume Muhammad ako na mwanamke mwingine hajamuoa. Taban Bwana Mtume Muhammad ni sharia, pia yeye anaweza kutoa sharia, lakini anawafunza masahaba pia. Wewe unapojikuta katika hali ya tuhma, jiepushe, usimpe mtu nafasi ya kukufikiria mabaya.
Na pia yasemekana Sayyidina Anas bin Malik alitoka kwenda kuswali salatul Juma, si kama leo maspika kila mahali. Kwa hivyo amejiandaa, hajafika msikitini watu wanateremka, yani salatul Juma imefanya nini? Imemalizika. Kwa hivyo akajificha yeye Sayyidina Anas ibn Malik, akawa anasema man lam yastahyi minan nas la yastahyi min Allah, yule asiyeona haya kwa watu hatakuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sijawahi salatul Juma, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanione mimi barabarani sija swali salatul Juma. Kwa hivyo fadhali mimi nijifiche, ni makosa mimi nimefanya, nimepitikio, mfano amepitikio ni katika adhar, au pengine jamaa wameswali mapema, sikujua na sikuwa na munabi, mtu wa kunikumbusha na kunishtua, ni anao udhuru. Lakini usiwape watu nafasi ya kukutuhumu ukajifanyia mambo wewe unajifanyia ukaona ni sawa, ni makosa. Katika maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi hii akasema, ala inna fil jasadi mudgha, jueni tumeeleza, kisha mwisho ala wahiyal qalb. Nimalize maneno yangu ya mwisho katika suala la moyo, na kuna uhusiano mkubwa baina ya matendo anayoyatenda mwanadamu na moyo. Kuwa wewe unapofanya haramu kwaingia nukta nyeusi katika moyo, na unapofanya ya halali waingiza nuru na mwangaza katika moyo. Kwa hivyo moyo wenyewe wanasema sumia alqalbu qalban, umepewa jina la alqalb. Qalb maana yake ni kuzunguka zunguka. Unasikia yuqallibu almashriqa walmaghrib, anazunguka magharibi na mashariki, anakwenda east, anakwenda west. Kwa hivyo qalb maana yake ni kuzunguka zunguka, na ndio katika dua kubwa aliyokuwa akisoma Bwana Muhammad, alikuwa akisoma akisema, ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dini, ewe Mola unaibadilisha badilisha huu moyo, uthubutishe moyo wangu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Maanake leo moyo unabadilika badilika, ndio kapewa jina la alqalb katika lugha ya Kiarabu. Baadhi wakasema pengine umepewa jina la alqalb kwa sababu moyo wenyewe ni makluba na umeketi opposite, umeketi upside down. Ukiangalia muundo wa shape, hata yule anapotaka kuonyesha love yake anapoichora ile love, kisha na mshale cha, kisha kuonekana damu damu, atika ana mahaba kweli kweli, huwa anaitengeneza ule moyo akaiweka upside down, imeketi kinyume kinyume. Kwa hivyo baadhi wanasema pengine umepewa jina la alqalb kwa sababu katika mwili umeketi umeelekea juu chini. Katika faida nyingine wanazungumza al-Imamu Ath-Thawri, wanasema summu almuttaqina li'annahum ittaqaw ma la yattaqi. Almuttaquna wamepewa jina la wacha Mungu kwa sababu wanajizuia kutokamana na mambo ambayo kwamba yani katika shubha. Na katika baadhi ya wanazuoni wakazungumza wakasema salahul qalbi bi sittati ashya, huu moyo unaweza kutengenezeka kwa mambo sita. Jambo la kwanza, aklul halal. Mtu anayekula ya halali moyo wake unaathirika na kuwa na basira na kuwa na busara mkubwa sana. Aklul halal, alhalalu bayyin, jitahidi sana wala halali, jitahidi walisha familia yako halali. Walikuwa wakisema wamama wale watabiina na katika salafu na saleh, wakiwaambia waume zao wakitoka mlangoni, asema bana, mume wangu toka na kutakia kheri, nenda katafute riski ya halali. Umepata ya halali njoo nayo, umekosa ya halali njoo hivyo hivyo. Fa inna nasbiru ala aljuu wala nasbiru ala adabillah. Wanawake wacha Mungu, wewe mke wako leo kuambie maneno hayo utasikia vipi? Lakini mwanamke hataki kujua wewe umepata hujawe mwanamume gani, unatoka kila siku nenda kazi, hakuna chochote unachokipata katika nyumba, hauleti, tumeketi na njaa, hakuna moto, hakuna lolote. Wanawake lilasaf, lakini ya rate wampe wasia yule mume, nenda katafute ya halali, ukipata tuletee.
Kama ni haramu usituletee, kwa sababu tunaweza kusubiri tukawa na njaa siku mbili siku tatu, lakini hatuwezi tukasubiri tukawa na patient katika moto na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aklul halal inatengeneza moyo. Qiraat alquran bitadabbur, usomaji wa Qur'ani kwa kuzingatia zile aya na maana yake inatengeneza moyo. Khalaul batni, kujiweka na njaa, kufunga sunna mara kwa mara, hii pia inatengeneza moyo. Qiyamu layl, usiku, qumi layla illa qalila, hata kama ni rakaa mbili, bado dakika 10 pengine alfajiri kutaadhiniwa. Na mara nyingine tunapoinuka sisi kula daku, alhamdulillah tushaswali tarawih. Kama hujaswali witri, zile dakika 10 za mwisho swali witri, ni qiyamu layl, yatengeneza moyo. Atadarru inda sahar, ukiamka wakati wa zama za daku, wakati wa usiku kabla ya alfajiri, nyenyekea ukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, inatengeneza moyo. Na mujalasatu salihin, watafute watu wanajulikana kwa jina la wema, kaa nao, sikiliza storia zao, fuata nidhamu zao, mienendo yao. Walikuwa wakisema tashabahu in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni kama hamkuwa kama wao wema, kwa sababu unapojifananisha na wema ni falah, ni kufaulu. Haya ni mambo masita wamezungumza wanawazuoni. Alimamu Ahmad ibn Hanbal anazungumza la yastaqimu imanu abdi, imani ya mja wetu, ya mmoja katika sisi ya waja haiwezi kuwa na istiqama, ikawa na mwelekeo wa kisawasawa, hata yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe na istiqama. Vitu gani vinavyofanya moyo uwe na istiqama? Almuradu biistiqamati imani, maana ya istiqama ya imani yake, istiqamatu a'mali jawarihihi, ni istiqama ya viungo vya mwili wa mwanadamu. Wa istiqamatu alqalbi, na istiqama ya moyo, bimtilai mahabbati llah, kwa kujaza mahaba ya Mwenyezi Mungu. Mpende Mwenyezi Mungu, kila kitu kinachokuvutia katika mahaba ya Mwenyezi Mungu yajaze katika moyo wako. Wa mahabbati taatihi, penda taa ya Mola. Unaposwali swali na raha, unapofunga funga na raha, ukisoma Qur'ani soma kwa raha. Ibada yoyote ifanye kwa taa na mahaba. Haya ndio katika mambo ambayo kwamba yanatengeneza moyo. Fala yataharaku almahabbatu au la yataharaku alqalbu limahabbatin illa lillah, moyo hautokuwa unataharak kwa mahaba ya aina yote isipokuwa ni mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ameleta akizungumza ala inna fil jasadi mudgha, kwa sababu moyo ni mfalme wa mwili. Moyo ndo unatoa indication da decision making, ni moyo. Kwa hivyo viungo, ukiona kiungo kimefanya hivi ni turjuman. Wanasema innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Hata maneno unayozungumza ni maneno yanafanya tarjuman, ina translate hisia zako katika moyo. Kwa hivyo moyo ndio mfalme wa kiwiliwili. Akili inashauri moyo, nafsi inashauri moyo, na vyote vyote tulivyovitaja katika tasfiyatul qalbi, the purification of the heart, utakuja kuona zote zinashauri moyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusafishe mioyo yetu, atupe riziki ya halali, asitulishe ya haramu. Na kama Mwenyezi Mungu alivyotuharamishia sisi kusujudia yeyote, insha Allah asitujalie tukaenda kumtaka yoyote kutupa cha haramu. Atupe riziki ya halali, atukomboe. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.